Hali gani na karibu. Hii ni Azam News. Mimi ni Barwan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Na kama ilivyo kawaida, tuanze na muktasari.
Nimeshaidhinisha bilioni 147 na inawezekana zimeshatoka.
Rais Magufuli ataka wanafunzi wa vyuo wenye sifa wasibugudhiwe kwa mikopo.
Na wataka wajitathmini haraka na waondoke kwenye maeneo hatari wao wenyewe kwa hiari yao.
Baadhi ya miundombinu iliyoharibiwa kwa mafuriko Dar es Salaam yaanza kutengenezwa.
Na tumeamua kwanza kuhakikisha kwamba kuna chakula mezani kwa Watanzania.
CCM yaunga mkono mchakato wa katiba mpya kuwekwa kando kwa sasa.
Na hapa Nairobi, Kenya, uchaguzi wa marudio kesho waahirishwa. IEBC yalia na maofisa wake kuteswa na polisi. Na matokeo yanaendelea kutangazwa licha ya vurugu kwenye baadhi ya maeneo.
Karibu tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema hatarajii kusikia wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini wanachelewa kupata mikopo kwa kuwa tayari hazina imekwisha pelekwa bilioni 147 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi ambao vyuo vinafunguliwa hivi karibuni. Dr. Magufuli ametoa tamko hilo Ikulu jijini Dar es Salaam kwenye shughuli ya kuwaapisha wakuu wa mikoa 6, makatibu wakuu 4 na naibu makatibu wakuu 7 aliowateua Alhamis ya Oktoba 26. Nurdin Selemani anakuja na maelezo zaidi.
Mimi Adam Kigoma Ali Malima
naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni shughuli ya kuwaapisha wateule wa rais ikifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam kufuatia uteuzi alioufanya Alhamisi, na hapa akaanza kutoa hakikisho kwa wanafunzi wa elimu ya juu kuhusiana na mikopo yao.
Mimi ninafahamu nimeshaidhinisha bilioni 147 na inawezekana zimeshatoka. Katibu mkuu yuko hapa au waziri? Zimeshatoka hizo fedha. Umezipeleka wapi? Wizara ya Elimu. Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu yuko hapa. Haya, wataambizana huko. Kwa hiyo nazungumza hivyo ili kusudi nisije ikafika wanafunzi wanafungua, wako shuleni, wanahangaika na yuko kwenye orodha ya kupewa mkopo, halafu mkopo ule asimpate.
Rais Dr. Magufuli akawageukia wateule wake na kuwasihi wanakoenda wakazingatie sheria katika utendaji wao wa kila siku.
Ninachowaomba kikubwa ambacho mkafanye, mkazingatie sheria. Mkazingatie sheria katika utekelezaji wa masuala yenu. Lakini kikubwa mkawe watumishi wa watu, hasa watu wanyonge. Mkawe watumishi wao.
Lakini kwenye shughuli hii Rais Dr. Magufuli akafanya mabadiliko ya mmoja wa wateule wake ambaye ni yule aliyepewa ukuu wa mkoa wa Dodoma.
Tumempromote mkuu wa mkoa wa Dodoma, na katika maelezo ni kwamba atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nimefanya mabadiliko kwa sababu amekuwa promoted pale, hawezi akabaki pale. Kwa hiyo atakapotoka hapa atakwenda kuripoti Ruvuma, na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndiye atakuwa mkuu mpya wa Dodoma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye akapata nafasi ya kuzungumza, akapeleka ujumbe wake kwa mawaziri wa serikali ya awamu ya 5 waliohudhuria shughuli hii.
TBC imetayarisha vipindi maalum, radio na television, ya kusema mafanikio tuliyofikia mpaka sasa katika awamu ya 5 ndani ya kipindi hiki cha miaka 2.
Lakini kumekuwa kuna na kukimbia kimbia kwenda kufanya vipindi hivyo. Nimetoa dokezo mawizarani kwenu na naomba niliseme hapa kwamba mawaziri wote wanatakiwa kushiriki kwenye vipindi vile, kwenda kusema yaliyofanywa na serikali mpaka sasa hivi.
Rais Dr. Magufuli pia amemtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Adolf Mkenda kufanya mabadiliko ya kiutendaji katika wizara hiyo, ikiwa ni pamoja na kusimamia vizuri diplomasia ya uchumi. Nurdin Selemani, Azam News.
Bado tuko Dar es Salaam. Matengenezo ya kurejesha miundombinu katika baadhi ya maeneo jijini humo yameanza mara moja katika maeneo yaliyoathirika na mvua zilizonyesha kwa muda wa siku mbili na kuleta madhara mbalimbali yakiwamo mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu wanne na kuvunjika kwa madaraja ambako kuliathiri mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Hayo yamebainika katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi alipokwenda kujionea uharibifu huo, ambapo amewataka wananchi wanaoishi mabondeni kuhama kwa hiari pamoja na wale wanaohusika na kusafirisha mito kutimiza wajibu wao ili kuepuka maafa ya aina hiyo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni katika barabara ya Old Bagamoyo hapa jijini Dar es Salaam, daraja ambalo linajulikana maarufu kama la kwa Marechera hapa Kawe, ambalo limeleta maafa na kuweza kushindwa kupitisha magari katika upande wanaotoka mjini kuingia katika eneo la Kawe Mbezi na wale wanaotoka Mbezi kuingia mjini, ambapo jambo hilo limemfanya mkuu wa wilaya ya Kinondoni kufika hapa na kujionea hali halisi na kutoa kauli kuhusiana na swala zima.
Watu wanakaa kwenye mabonde, watu wanakaa wamejenga kwenye mito, wanasubiri mpaka serikali ipeleke vijiko kwenda kubomoa nyumba zao. Na wanaposikia matangazo ya kubomoa bomoa, ndio wanakuwa watu wa mwanzo kukimbilia mahakamani, ndio wamekuwa watu wa mwanzo kupiga kelele. Sasa sisi katika wilaya yetu ya Kinondoni tunawataka wajitathmini haraka na waondoke kwenye maeneo hatari wao wenyewe kwa hiari yao. Na mtendaji yoyote ambaye itathibitika kwamba wananchi katika mvua zinazoendelea kunyesha watapata madhara, watapata maafa, na hawakuchukua hatua stahiki za kuwaambia wahame kwenye maeneo hayo hatari kwa kipindi hichi cha mvua, hawa tutawawajibisha na hatutokuwa na huruma.
Suala la uchafu katika mito nalo limeelezwa kuwa ndio sababu ya mafuriko na hivyo amewataka wahusika kusafisha.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuziagiza mamlaka zinazohusika, mkurugenzi wa manispaa na mamlaka ya barabara za vijijini na mjini TARURA ambayo ni mpya, waichukue changamoto hii na waifanyie kazi kwa haraka kusafisha mito ambayo haijasafishwa kwa muda mrefu.
Na mawasiliano kwa toka siku ya jana yamekatika kabisa, ikiwa na nyumba za jirani kupotea pamoja vile vile na wafanyabiashara wa hapa kushindwa kuendelea na shughuli zao.
Serikali wakichukulia vitu kama hivi huwa mara nyingi wanachukulia juu juu tu, watu wamevamia, wamefanya nini. Ukiangalia kwa mfano sisi nyumba nini, duka letu hilo hapo, hilo liko mita 88 kutoka kwenye daraja, lakini maji yame overflow yamekuja mpaka kuleta athari. Si kwa sababu wananchi wamevamia sehemu kama hizi, isipokuwa ni wao wameshindwa kusafisha.
Jitihada zimeshaanza kuchukuliwa katika barabara hii kwa ajili ya kurejesha hali yake ya kawaida, na TANESCO akiwa hapa kwa ajili ya kuinua nyaya ambazo zilikuwa zimeanguka baada ya mvua hiyo, na nyuma yangu TANROADS ikiwa tayari kabisa inachimba kurejesha daraja hilo katika hali yake ya uhakika ili kuleta mawasiliano. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Huko mkoani Pwani, shughuli za kijamii na za kiuchumi zimeendelea kama kawaida hii leo, tofauti na ilivyokuwa jana baada ya daraja la Kiluvya linalounganisha mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kufunikwa na maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mariam Songoro kutoka mkoani humo ana taarifa zaidi.
Hapa nilipo nipo katikati ya barabara ya Morogoro. Barabara hii hutumika na magari mengi yanayoenda mkoani, lakini niko katikati ya daraja ambalo linagawa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Hali ya jana ilikuwa ni mbaya sana, lakini hali ya leo iko shwari kama mnavyoweza kujionea. Yanaendelea na shughuli za kiuchumi kawaida.
Azam TV ilifika kwenye eneo hilo na kukuta foleni kubwa ya magari na umati wa watu wakiwa wamekwama, hawana la kufanya. Nilifanya mahojiano na baadhi ya wasafiri na wananchi waliokuwa kwenye eneo hilo, walipaza sauti zao kwa kuiomba serikali.
Serikali iangalie kuboresha madaraja, kuangalia madaraja jinsi yalivyo. TANROADS tunawaomba nao vile vile. Kuna watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza mali zao, wamepoteza vitu vingi sana.
Kwa mfano mimi shughuli zangu wanafanyia Kibaha, ina maana kwamba hiyo mvua ingenikuta kule kwa muda kama huu ningeshindwa kurudi nyumbani.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Blasius Chatanda, amethibitisha kuokoa watu 8 jana na leo wameopoa miili ya watu wawili. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Mariam Songoro wa Azam TV.
Jumla ya Watanzania 264 wamefungwa kwa makosa mbalimbali katika kipindi cha mwaka 2006 mpaka Septemba 2017 nchini China pamoja na miji inayojitegemea ya Hong Kong na Macau, ambapo wengi wa wafungwa hao ni wale wa makosa ya dawa za kulevya. Kwa mujibu wa ubalozi wa Tanzania nchini China, waliokutwa na hatia ya dawa za kulevya wapo katika makundi mbalimbali ambayo ni ya watumiaji, wauzaji, wasafirishaji wa ndani na waliokamatwa wakiyaingiza kutoka nje ya China. Raymond Nyamihula ana taarifa zaidi.
China pekee iliyokuwa na wafungwa 110 wa makosa mbalimbali ina zaidi ya wafungwa 90 wa makosa ya dawa za kulevya, ambapo 20 kati yao wanatumikia vifungo vya maisha, huku watatu tayari wamemaliza vifungo na mmoja akiachiwa kutokana na ushahidi kukosekana. Katika kipindi hicho cha mwaka 2006 hadi 2017 huko Hong Kong, Watanzania 139 wamefungwa na kati yao 135 ni wa makosa ya dawa za kulevya, ambapo 20 wameshamaliza vifungo vyao na kurejeshwa Tanzania wakiwaacha magerezani wenzao 119. Na huko Macau katika kipindi hicho hicho Watanzania 15 wamefungwa, akiwemo mlimbwende Jack Cliff ambaye ni miongoni mwa wafungwa 8 wanaoendelea na vifungo vyao mpaka hivi sasa. Taarifa hiyo ya dawa za kulevya imetolewa na afisa mwandamizi mkuu wa ubalozi wa Tanzania nchini China, Saidi Masoro, wakati wa kuhitimishwa kwa ziara ya waandishi wa habari wa Tanzania nchini China, akisisitiza kuwa katika kipindi chote cha mwaka 2006 mpaka Septemba 2017 hakuna Mtanzania aliyewahi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Aidha, Masoro amesema katika matukio hayo baadhi ya Watanzania waliokutwa na hatia ni wanafunzi ambao wanajiingiza kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya wakiyaweka kando masomo yao. Hivyo amewataka wazazi na walezi kufuatilia kwa karibu taarifa za watoto wao waliopo nchini China. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeunga mkono uamuzi wa Rais John Magufuli wa kuweka pembeni mchakato wa katiba mpya, huku akikisema rais aachwe ajenge nchi. Mapema nilizungumza na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole, ambaye pia amefafanua suala la baadhi ya wabunge wa CCM wenye tuhuma mbalimbali.
Na tumeamua kwanza kuhakikisha kwamba kuna chakula mezani kwa Watanzania, kuimarisha misingi mipana ya uchumi, ustawi wa watu. Nikizungumzia ustawi, tunazungumzia elimu, tunazungumzia afya, tunazungumzia miundombinu, tunazungumzia fursa kwa wananchi, lakini kuimarisha zaidi misingi ya ukatiba. Kwa hiyo haya mambo yote yakishakamilika, misingi ya ukatiba na ustawi na uchumi wa watu wetu. Rais Magufuli ana miaka 8, kwa kazi nzuri anayoifanya, ana miaka 8 imebaki. Katika miaka 8 huko mbele itakuwepo fursa hii na tutakuwa tunaifanya kipindi ambacho tuna utoshelevu wa hali. Kipindi hicho muda utakapofika, Chama cha Mapinduzi kinajinasibu kama chama kinachosimamia kwa asili yake haki na watu. Tutaheshimu Watanzania.
Unawezaje kuhangaika na hicho unachoita ukatiba kabla ya kuwa na katiba yenyewe mpya itakayotoa fursa za hayo yote unayosema? Katiba ikiwepo itakulazimisha Chama cha Mapinduzi na serikali yake ambayo zinaongoza nchi kwa sasa zitende haki na usawa wa kila mmoja. Huoni kama wengine wanahisi wanaminywa mpaka miaka 8 ifike?
Hapana. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kana kwamba hakuna katiba. Katiba ipo. Hii ni katiba inayotumika. Mwalimu Nyerere aliongoza nchi hii na katiba hii, na Mwalimu Nyerere kila mtu anampenda na kumheshimu. Ilikuwa ni katiba hii. Kitu ambacho tunapungukiwa ni ukatiba. Sasa tukiweka ukatiba sawa sawa, hata tutaona vizuri zaidi mapungufu ya hii, kisha tutaandika vizuri katiba mpya wakati tuna ukatiba, uchumi mzuri, ustawi umeimarika, na hatutakuwa na makando kando kwenye kumaliza zoezi hilo. Lakini kwa sasa ni ukatiba,
Hapo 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 hapo, katiba hii hii Mwalimu Nyerere unayemsema huyo huyo alinukuliwa akisema kwamba katiba hii ilivyo, akipatikana rais mwenye dikteta italeta matatizo makubwa sana.
Ndio.
Katiba hii ilivyo. Kwa hivyo huoni kwamba ilikuwa na mapungufu na Mwalimu Nyerere aliona kwamba ina mapungufu mengi?
Mwalimu Nyerere aliongoza kwa katiba hii, hakuwahi kuwa dikteta, alikuwa kiongozi kipenzi cha Watanzania. Rais ndugu yetu Magufuli ni rais kipenzi cha Watanzania, anasimamia haki ya Watanzania, anasimamia maslahi ya Watanzania kwa ushahidi, amejitoa nafsi yake kwa ajili ya watu, na mambo makubwa yametokea ndani ya miaka moja na miezi 11 ya uongozi wake, akituimarishia misingi ya uchumi, ustawi na ukatiba.
Miezi michache iliyopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano alitoa angalizo na kuomba bunge liangalie namna ya kufanya kuhusiana na baadhi ya wabunge ambao miongoni mwao wamepata kuwa viongozi serikalini ambao wana makando kando, wamebeba tuhuma za hapa na pale, hazijathibitishwa, tuhuma tu. Chama kimechukua hatua gani kufikia sasa?
Kama ambavyo rais alielekeza, zinafanyiwa kazi. Chama cha Mapinduzi kitapokea na kupitia vikao vyake tutachambua, na tuna utaratibu wa kichama wa maadili ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tutachukua kwa wakati mwafaka hatua stahiki. Na katika hili tunamaanisha sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinarejeshwa kwenye misingi na kuhakikisha ya kwamba masuala ya uadilifu ni mambo ambayo hayana mjadala kwenye chama chetu.
Kwani chama kilisubiri hatua hii ya sekeseke na analianzisha rais kama kiongozi mkuu wa nchi? Hamkuwa mnasikia siku zote hizi kwamba kuna baadhi ya viongozi wanabeba, wanatuhuma na ni wanachama wenu? Hamkuona sababu yote ya angalau kufanya uchunguzi wenu wenyewe kabla?
Kweli chama kimekuwepo, lakini kila zama na kitabu chake. Na kitabu hiki sasa hivi msingi wake ni kusimamia haki na kuhakikisha kwamba masuala ya uadilifu tunayasimamia ipasavyo. Na hakika haki itafanyika. Tuna mchakato wetu mzuri wa chama kuhakikisha kwamba mtu ameulizwa, amepewa tuhuma zake, amejitetea, na kisha sisi tunafanya uamuzi. Na tumekwisha anza kufanya uamuzi kutoka mwaka jana na mwaka huu katika vikao vinavyokuja, na hakika Watanzania wawe na masikio tayari kujua nini ambacho tutaendelea kuudhihirishia umma kwamba tunamaanisha kwenye mambo ya maadili.
Ni Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, nilizungumza naye awali hivi leo. Mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu ambaye yupo kule Nairobi, Kenya. Uchaguzi wa marudio nchini Kenya waahirishwa kesho. Rais na umeota mbawa. Na vurugu zaendelea nchini humo wakati matokeo ya urais yakitangazwa taratibu.
Karibu, tunaendelea. Hii ni Azam News. Mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu ambaye nilikujulisha kwamba yeye yuko kule Nairobi nchini Kenya, na sasa ni wakati wa kuungana naye Ivona.
Asante sana Barwan Muhuza kutoka Dar es Salaam. Hapa Nairobi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC Wafula Chebukati amelazimika kusitisha uchaguzi wa marudio uliopaswa ufanyike kesho katika kaunti nne za Siaya, Homa Bay, Migori na Kisumu kwa sababu za kiusalama. Sababu nyingine ni ya maafisa wake wa uchaguzi kudai wanatekwa, wanapigwa na kuwekwa chini ya ulinzi na polisi katika maeneo mengi, huku akiongeza majimbo mengine ya kurudiwa kwa uchaguzi huo. Ikumbuke kwamba hii si mara ya kwanza kwa mwenyekiti huyu kuzungumzia ulinzi juu ya maafisa wake, huku akiahidiwa na mkuu wa jeshi la polisi kupewa ulinzi wa kutosha.
When it comes to our staff, the returning officers, polling staff, when their lives are in danger, as a commission, we are deeply
Maafisa wetu wamekuwa wakitishwa. Jana watumishi wetu wamekamatwa, wamefukuzwa na mpaka sasa tunavyoongea wapo wengine wanaoshikiliwa na polisi na hata baadhi ya wakazi wamefanyiwa vivyo hivyo.
and because of all these factors, the Commission has deliberated various incidents happening in some parts of the country,
Sasa kama IEBC tunawajibika kuhakikisha kuwa kuna usalama wakati wa zoezi hilo. Hivyo tumeamua kuahirisha uchaguzi kesho hadi hapo tutakapotoa taarifa.
postponed the election scheduled to take place tomorrow, Saturday, to a further date to be announced.
Ni Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC. Lakini vile vile wakati uchaguzi huo ukiahirishwa, hali katika maeneo mbalimbali hapa Kenya imeendelea kuwa ya wasiwasi, huku watu watano wakiripotiwa kufa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi hadi sasa katika maandamano ya wafuasi wa muungano wa vyama vya upinzani NASA hapa nchini Kenya wanaopinga kufanyika kwa uchaguzi. NASA, viongozi wa dini na waangalizi wa kimataifa wamelaani nguvu kubwa inayoendelea kutumiwa na jeshi la polisi hadi kuua, huku wakilitaka jeshi hilo kuacha mara moja mauaji hayo. Biashara nazo zimesimama katika maeneo mengi, huku hofu ikiwasukuma baadhi ya wakazi wa Kenya kuona ni heri mambo yaishe, shughuli za maendeleo ziendelee. Huyu hapa Idi Wesu na taarifa kamili.
Hali ya Kisumu ya wanachodai ni mauaji tangu jana ndio iliyoamsha viongozi wa dini na wanasiasa wa eneo hili kulaani jeshi la polisi na IEBC na kutoa wito kwa Rais Kenyatta kuheshimu utu wa watu wa eneo hili.
It's a joke, yes. I told
Uchaguzi wa kesho ni utani. Ndiyo, nilimwambia Chebukati asubiri asiendeshe huo uchaguzi tulipokuwa Nairobi.
if you want to hold the election here, just go and cause more.
Kama akitaka kuendesha uchaguzi hapa atasababisha vifo zaidi.
Already also, police and already arrived here.
Malori ya polisi na Mungiki wameshawasili hapa.
They say they're going to use small private cars now put roadblocks.
Wanasema watatuma gari ndogo kufika sehemu walizoziba njia, na endapo watazuiwa na vijana watafyatua risasi na kuwaua.
And if the youth stop them from going, this is the kind of thing we want. Joke, yes.
Haya ndiyo mambo ambayo hatutaki kwa mkoa huu.
I told Chebukati, this is the kind of thing we don't want in this county.
Where we can have peace.
Mazungumzo pekee ndiyo yatakayotupa amani, lakini sio porini wala kwa kurusha mawe. Hivyo tunaomba kwa rais kuwa na mazungumzo ya pamoja na Raila Odinga ili amani ilindwe kwa nchi yetu tunayoipenda.
With the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, so that peace can prevail in our land of Kenya, whom we love.
Bungoma hali nayo hiyo hiyo ilimfanya mmoja wa viongozi wa NASA Moses Wetangula kufika eneo linapodaiwa ni la tukio la mauaji na kuokota maganda ya risasi aliyodai atayapeleka mahakamani kudai haki. Japo taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi zinadai ni mtu mmoja tu aliyekufa, bado hawajajitokeza mbele ya wanahabari kujibu shutuma hizi. Musalia Mudavadi na viongozi wengine katika ofisi za NASA wakajitokeza kuonya jeshi la polisi na kushutumu vitendo wanavyofanya kuwa vinasababisha mauaji ya kimbari.
Government is unhappy.
Serikali hii haina raha kuwa watu wamekataa kuwatii.
People have rejected. It has elected to fight back through violence, death and mayhem.
Imeamua kurumbana nao kwa fujo na kuwaua. Hii inayoitwa marejeo ya uchaguzi kwa jamii ya Luo hapa Nyanza inatumika vibaya kuua watu, na inaeleweka wazi kuwa huu ukanda ni wa Wasabato.
The so-called fresh election in Luo Nyanza is only misused to massacre and harm citizens. It is often that this zone is largely a Seventh-day Adventist Church region.
Tunaonya serikali kuheshimu hilo na kuachana na uchaguzi wa marudio usio na maana.
We caution state against disrupting Christian worship through a meaningless election exercise, and even worse, lives.
Ni katika wakati huu IEBC wameshindwa kusikiliza na kuamua kufanyia uchaguzi usio na haja na kusababisha vifo kwa watu.
In the event that IEBC refuses to listen and instead goes on with these meaningless forced polls, we advise the people not to walk into this trap of death.
Hivyo tunawasihi watu wasiingie katika mtego wa kifo.
Raila Odinga yeye alitembelea eneo la Kibra, eneo ambalo ni moja ya ngome zake ambazo waandamanaji na polisi walishambuliana kwa kiasi kikubwa hapo jana.
Hawa ni watu ambao wametumwa na serikali ya Jubilee, ni maadui wa Kenya, ni maadui wa Kenya. Lakini hata wakifanya nini, punda imechoka.
Hapa ni Kisumu, hali si shwari sana, maana utulivu umekuwa ni wa muda na wakati wowote mambo hubadilika. Bado wanaendelea na msimamo wao kuwa kwa ufinyu wa wapiga kura waliojitokeza jana, Rais Uhuru Kenyatta hawezi kuwa rais tena. Bado kura zinaendelea kuhesabiwa na kuwasilishwa Bomas, eneo ambalo IEBC inayatangaza matokeo hayo mara baada ya kujiridhisha na kuyasaini. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Wesu, Azam News.
Kwa sasa ndiyo hayo tu, Baruan Muhuza.
Asante sana Ivona kwa pamoja na Idi Wesu kutoka huko Nairobi, Kenya.